Nyumbani, nimeteuliwa. Basi nikaenda kufanya kazi. Ndivyo ambavyo miezi 15 imeisha, rais wangu mpendwa Magufuli kama kufanya mabadiliko ya kawaida, naye mwenyewe anasema mabadiliko ya kawaida, na ukiona ile karatasi ya kutangaza hakusema kwa nini na wala inakuwaje, anasema tumefanya mabadiliko na ni kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu tumempa mamlaka ya kufanya mabadiliko. Wakati umefika amefanya, kama ambavyo hata kesho na kesho kutwa anaweza fanya. Ukiwa mchezaji wa mpira wa miguu unaingia uwanjani watu 11, timu ina watu 28, uwanjani wanaingia 11, wengine wanakaa benchi wanasubiri, si ndio? Wakati ukifika, kocha anaweza kwa kushauriana na kamati yake ya ufundi anaweza kusema sasa namba 8 toka, tumuingize mtu mwingine. Akisema hivyo unakataa, unarudi nje, unapumzika, unashauri timu iliyoko ndani icheze vizuri zaidi.
CCM oye!
Unajua, mimi sikwenda CCM kwa sababu mzee Nnauye yuko CCM. Mimi sikwenda CCM kwa sababu tunavaa nguo za kijani. Mimi nilikwenda CCM kwa sababu ya imani iliyoko ndani ya CCM. Na mojawapo, sema kweli daima, fiti na kwako. Sasa matukio haya yanaanza kuwafanya watu wawe na hofu. Wakitembea wanaogopa, wakienda makazini wanaogopa, hawajui kama watarudi salama. Kazi ya serikali ni kulinda raia na mali zake, ndio kazi ya msingi ya kikatiba. Serikali isipofanya hivyo inaacha msingi wa yenyewe kuwepo. Sasa ombi langu kwa rais, ombi langu kwa rais, mimi kama Nape, na yeye mwenyewe nishamwambia nimewasamehe, watakutana na mkono wa Mwenyezi Mungu mbele ya safari. Lakini ili tukomeshe matendo ya namna hii, namuomba rais aunde tume huru iyachunguze matendo haya na impelekee taarifa ya kutosha, achukue hatua kwa haya matendo ili yasijirudie tena. Sio habari ya Nape, hata tukifuta Nape na hawa kina Roma, hawa kina Sanane, hawa Clouds na wengine, ondoeni Nape basi, inawezekana Nape huyu, ondoeni. Lakini haya matendo mengine, namuomba rais wangu, na huu ni ushauri, simlazimishi, ninampa ushauri na kumuomba, ili kwa sababu matendo haya, niseme nisiseme, yanamjengea chuki yeye na wananchi, kwa sababu wanadhani ni yeye ndio anayatuma. Sasa ili rais wangu asijengewe chuki, lazima ajiondoe kwenye jambo hili, na namna ya kujiondoa ni kutengeneza tume iende ichunguze, imletee ripoti nani yuko nyuma ya haya matendo ya kihuni.